Wa Makonde naona mmeamua kusaliti amri kujirudisha kwa kaka yenu Diamond Platnumz.
Hapana, hatujajaribu kusaliti amri, ila unajua huu mwezi tuliokuwa nao ni mwezi wa haki. Kutokana na mwezi wa haki, tunatakiwa tufanye vitu vilivyokuwa vinampendeza Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Itakuwa si jema kama uko ndani ya swahumu alafu bado una kiukutu fulani. Yaani kiukutu, unapozungumzia kiukutu, kilugha chetu sisi ni kijiba cha roho. Umeona bwana, au roho yako imekunja, kitu ambacho itakuwa unafiki na uongo. Umeona?
Toka uondoke pale Wasafi, nadhani zimepita Ramadhani nyingi sana. Kwa nini Ramadhani hii na hizo sio nyingine? Kwa hiyo nyingine mlikuwa mfungi.
Yaani iko hivi, unajua mama alichotaka kutufanya sisi au wasanii tuna kitu kimoja. Umeona bwana, kwa hiyo bi mkubwa hakutaka kutuita sisi ili tukafutari tu, yaani tutoe zile usuda zetu zilizokuwa ndani ya mioyo yetu, na ndio maana akatuita akatuweka kabineti. Then kabla bado ya kufuturu kwanza alituweka chini akatueleza namna gani namna gani wanangu mfanye.
Kwa hiyo Harmonize hakutaka, ila mama amemforce.
No, yani unapozungumza Harmonize kutaka itakuwa kama tunamkosea bi mkubwa. Alafu isitoshe, kwanza ngoja kwanza ni nani nipige saruti kwa sababu hapa nimzungumzia sio mtoto mdogo, ni mtu mkubwa katika hii ndani ya hii nchi na kadhalika, yani wanasema Afrika hii ya Afrika.
Mashabiki wanasema Harmonize ameona ngoma zake zimebuma kwa kiasi kikubwa, kwa hiyo ameona wa kumboost peke yake ni Diamond Platnumz kwa sababu ndo amemtoa na huyu ndo ambaye atamrudisha kwenye game, na tumeliona hilo kwamba Harmonize anahitaji msaada mkubwa sana kwa sababu ametoa vigongo kadhaa na bado sio zile views wake ambao tulikuwa tunamtegemea kuwapata. Yaani sasa hivi kama hali ya ushindani kama imepungua.
Hapana, hilo swala mimi nalikataa. Hilo swala nalikataa kutokana na kitu kimoja. Sisi tumetoa nyimbo tatu sasa hivi, nafikiri nyimbo kama mbili sasa hivi ambazo ziko trending, na kitu ambacho nataka kukiibia siri ambacho waandishi wa habari wengi sana hamtambui kwamba sisi ndio tuketimbuiza katika kombe la dunia la mwaka huu au mwaka unayekuja. Umeona bwana, nyimbo zetu ziko international, nyimbo zetu Afrika Magharibi zote zinasikika na zinapendwa. Umeona kitu gani ambacho yani nyimbo gani ambacho inaenda zaidi ya single game? Kuna nyimbo ambayo imechukua tena zaidi ya single game, yani nchi karibia 9, yani dunia nzima wanaizungumzia single. Sasa hivi kuna hii nyimbo ambayo tumewashirikisha wasanii watatu, aidha kutokea Kenya na kutokea Marekani na sio, kuna nyimbo gani pia imetrend zaidi ya hiyo? Kwa sisi tuko vizuri sasa hivi, hatuhitaji msaada wa Diamond, ila sisi tumetaka kutoa dukuduku letu ndani ya kumoyo. Kwa nini tuna ugomvi na ule bwana na kwa nini tunashindwa kutia?
Si mboost nyota.
Hapana, yes, si kitu. Kwani ilivyotembea single game ilikuwa tuko na Diamond au tupo na familia ya Diamond au ya Wasafi?
Yale mambo yenu yale, nipe mkono tushindane, nipe mkono tushindane, mmetoa wenyewe.
Sisi tumetoa mkono kwa kuthibitisha kwamba sisi tuko active sasa hivi, yaani hatuogopi.
Au mshachinja ng'ombe? Mshachinja ng'ombe.
Umeona? Yaani kwanza nikwambie kitu kimoja, Wamakonde sisi wachawi zaidi ya wachawi. Umeona? Yaani hiyo nipe mkono, uchawi huo unaishia mwisho Kibiti hapo au Mkuranga.
Sasa mnajisifia uchawi alafu unasema nyewe mnataka kufunga vizuri mwezi wa Ramadhani, inakuwaje hapo?
Siku zote mchawi mwezi wa Ramadhani anatulia, pia anakuja anaweka mambo sawa, kwa sababu huu mwezi wa toba. Anamuomba Mungu.
Mwezi huu ni Oktoba, lakini ukiangalia siku jana ilikuwa ni birthday ya Harmonize. Lakini siku hiyo hiyo pia ameachia ngoma yake video mpya Harmonize. Na kidini sidhani kama iko sawa na nyinyi mnasema mnataka funga yenu inyooke, lakini siku yake ya birthday ameachia na ngoma pia ya kidunia. Inakuwaje katika hili?
Labda nikwambie kitu kimoja, hakuna ngoma iliyokaa katika kidunia na ahera. Ngoma ni ngoma tu, uelewe kabisa, kwa sababu ile ilipigwa ni mnyama ambaye alishafariki, ngozi yake imechukuliwa imewekwa pale. Hauwezi ukanitajia ngoma ambayo iko mzuri, yani mzuri ambayo Mungu utampendeza. Hilo swala mimi nalikataa. Hata hivi umesema ni ngoma za Mungu, Mungu hana ngoma. Mungu ana mawaidha pia.
ana Qur'an, ana Zaburi. Kwa hiyo ukianza kuniambia sijui ngoma sijui ya hela ya nini ya kidunia, sisi tuko sahihi kabisa, yani tuko sahihi, yani kwamba sisi hatujatoka mchezo wa kwamba tumemkashifu Mungu.
Kwa hiyo mko sawa yani.
Mungu kama ukimkashifu Mungu unapotoka mchezoni. Umeona leo hii sisi tuko vizuri kabisa. Mungu tunamsifia na pia tunafunga. Juzi tu mdogo kasoma alhamdu, kasoma mlango wa kwanza na kila mtu aliona, aliposti kwa ajili ya kukaribisha mwezi. Sasa unapokuja kuniambia sijui kuna ngoma ya hela pia na ngoma ya dunia, hilo swala ni uongo. Leo hii uweze ukasema eti ngoma ya Mungu kwamba eti mazingira. Oh, mazingira, mazingira, hiyo ni unafiki. Hakuna Mungu anayempendeza kimazingira. Mazingira kuna, kwa Mungu kuna mazingira. Mtaje Allah Subhanahu wa Ta'ala au Yesu, pia mwana wa Maryam, au ndio mambo anayempendeza Mungu. Unakuja
Kwa mpatano ambao mpo nao sasa hivi kwa kupeana mikono na kuweka mambo sawa, tutarajie ngoma kali baina ya watu hao wawili.
kama atakuja kutuomba Diamond kufanya collab na sisi, sisi tutabageni kwa sababu Konde Gang ni kubwa. Tutakaa mashina yote pia na meneja wetu Dingano, tutakaa naye chini then tutabageni. Je, anachotaka kiko sahihi au anataka kutembelea nyota yetu? Kwa sababu sisi sasa hivi ni manguri, sasa hivi sisi tuko international zaidi. Kwa hiyo inatakiwa alete mzigo, tukae mezani pia tubageni. Je, hii iko na faida katika kamati yetu au hakuna faida? Kama hakuna faida tunapotezea mbali, kwa sababu hatupo kwa ajili ya kujitangaza, tupo kwa ajili ya kutafuta riziki. Sawa, tupo kwa ajili ya kutafuta maokoto, umeona? Tupo kwa ajili ya kutafuta minyang'ule kwa Kimakonde. Sasa wewe utapokuja pale ukaleta mbambamba, sio mdogo wangu agala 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 oh, milioni 6, sisi hatutokuelewa na hawezi kutuingia akilini kwetu. Au agala agala yeye milioni 4, sisi hatutoweza kukubali kwa hilo kwa kweli.
Kwa hiyo mnataka kiasi gani?
Inabidi tukae naye chini ili tuyapange, kwa sababu hapa mimi nimekuja mimi kama mimi, ila kuna meneja Dingano, afu kuna shina la Kimakonde.
Harmonize ameandika kolabo yake ya mwisho alifanyaga na Mwana FA, akasema sifanyi kolabo chini ya milioni 100 kwa sasa hivi.
Yeah.
Kwa hiyo kiwango chenu sasa hivi kimepanda mpaka kiasi gani?
Kiwango chetu kimepanda sasa hivi kama dola 400,000 hivi, kitu kama hicho. Dola 400,000. Dola 400,000 nafikiri ukileta hapa Tanzania wewe mwenyewe unajua. Umeona bwana? Sisi sio wale wa zamani wa milioni 4. Dola 400,000, dola 400,000. Sawa, ndio sisi kiwango chetu kilichopanda.
Dola 400,000 ni unapata gari ya Diamond Rolls Royce na change na baki unajua.
Ndio iko hivyo, dola 400,000. Yes, ana hela bwana. Diamond ndiye mtu mwenye hela. Kama yeye ana hela dola 400,000 tutafanya naye collab, na hiyo ndio tumekaa nao chini. Na dola 400,000 sio dola 400,000 peke yake, inabidi iwe mara tatu, kwa sababu yeye ana hela, yeye ana radio, yeye ana kila kitu. Alafu mimi namshangaa sana huyu mshikaji Mwambino. Mwambino yeye anatumia muda mrefu sana kujisifia vitu ambavyo hana. Hiyo ni tatizo lake. Yaani anashindwa kutumia kitu